Akikabidhi fedha hizo kwa niaba ya mbunge wa kata ya Kangani Mayasa Makame, amesema mbunge huyo ameahidi kufika katika shule hiyo mara baada ya vikao vya bunge vitakapomalizika ili kuendelea kutoa msaada katika shule hiyo.
Kwa vile likitokezea kama hili twasema la Mwenyezi Mungu. Kwanza tuugueni pole walimu. Mwenyezi Mungu awajalie subra, awatupe subra, na inshallah la kheri Mwenyezi Mungu atatuletea. Na la kushukuru kubwa, Mwenyezi Mungu alitupa mtihani lakini akatupunguzia mtihani, kwa sababu tungepata mauti, tukapata ajali, ingekuwa ni mtihani mkubwa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu yote hayo alitufutia, akatuletea rehema yake aliyotaka. Mwenyezi Mungu akatutoa, na ndio uwezo wake, yeye ndiye anayeleta na ndiye anayetoa. Kwa hiyo tuvuteni subira kubwa sana. Kwa niaba ya mbunge kanituma nije hapa na yeye niseme, nitoe nilichonacho ambacho kakusudia kidogo, lakini twasema japo kidogo kikubwa kikitoka mikononi mwa mwenzio na pale anapokufariji. Lakini vile vile mbunge hajatosheka, kanipa nitoe ahadi pindi atakaporudi tu bungeni, basi itakuwa msafara wake wa mwanzo ni hapa skuli ya Kengeja. Atakuja kwa kuangalia mwenyewe ile hali halisi ilivyo.
Wakizungumza baada ya kupokea fedha hizo, walimu na wanafunzi wa shule hiyo wamemshukuru mbunge huyo na kuwaomba wahisani wengine waendelee kuwafariji wanafunzi hao ili hali zao ziweze kurudi kama kawaida.
Lakini zaidi tunakutaka utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa mbunge. Tunashukuru kwa kile ambacho amekichangia. Aidha tunashukuru kwa salamu zake alizotuletea, na pia tunamwambia kwamba kama alivyoweka ahadi yake ya kututembelea mara tu atakaporudi huko, basi tunaomba kwamba hili pia nalo asije kulisahau.
Inshallah.
Kwa niaba ya shule nirudie kusema tena kwamba tunawapongeza sana kwa kututembelea katika wakati huu mgumu. Karibuni sana.
Nipende kuchukua fursa hii kusema kwamba watoto wetu wamekuwa salama, pamoja na kwamba walipoteza baadhi ya vitu vyao kama nguo kwa kile vyumba vitatu ambavyo vimeathirika. Sasa wito wetu kwa kila ambaye kaguswa na hili awasaidie wale watoto ambao wameathirika, na jumla ya watoto hawa ambao wameathirika zaidi ni 44. Hawa wanahitaji kusaidiwa, kwa mfano kampas za skuli, calculator, hata vitabu rejea. Hivi ni vitu ambavyo vimepotea, wakisaidiwa nadhani itakuwa ni vyema ili kuweza kukabiliana na changamoto katika masomo yao.
Salma Hassan, Tanga Television.